Utajisikiaje nikikupa ofa bab kubwa? Ndiyo, ni ofa bab kubwa. Kati ya vile viwanja 500 na sasa vimebaki viwanja 70 tu.
No.
Njoo upate ofa bab kubwa itakayokufanya uokoe Tanzania shilingi 400,000.
2 wa
Baada ya kulipa 1,800,000 utalipa 1,400,000 tu.
E 2
Mradi wetu upo Vikindu, maarufu kiwanda cha plastiki, katika wilaya ya Mkuranga.
Ki
Kama unatokea Tandika, Gerezani au Posta, utapanda gari moja tu mpaka Vikindu.
Ka Ta Kudu
Kutoka Vikindu mpaka kwenye mradi wetu ni umbali wa kilomita 3 tu. Mradi wetu umezingatia masharti na vigezo.
Msimu huu kama hamna bahati vile.
Hapana, mimi unajua kuna siku kocha unafungwa lakini unafurahi. That is a football. Si umeona vijana wamecheza. Sasa huu ndio mpira. Kwa hiyo usilaumu tu vijana wako kwa wamefungwa, kwanza angalia kazi gani wameifanya. Wamefanya kazi nzuri sana. Pia niwapongeze Azam kwa sababu tulikuwa tunacheza na timu ambayo sio ya nani, na mpira mwenyewe umeuona. Kwa hiyo mpira ulikuwa mzuri, game ilikuwa open. Niwapongeze Azam wamepata nafasi wamezitumia. Sisi tumepata nafasi tumetumia mbili, lakini zingine tumeshindwa kutumia. Lakini yote kwa yote mpira ulipendeza.
Kwa nini umesifia sana mchezo ingawa umepoteza?
Sasa mimi si mwalimu, najua mpira. Unaona? Mimi najua mpira. Mimi naangalia timu. Timu inaweza ikafungwa lakini unaangalia the way, kwa sababu sasa hivi ndio ligi tumeanza. The way timu yako inavyokwenda. Unaona? Lakini sasa mtu ataka umekaa nyumbani, umekaa wapi? Unaona football. Unajua kwa sababu kuna kitu. Lakini angalia tumecheza na timu aina gani? Tumecheza na timu ambayo ina watu ambao wana matokeo mguuni. Ukifanya kosa moja unafanyaje? Sisi tumepata chance pale, Muilu kapata chance mbili, 1 against 1. Unaona? Lakini huyu Dube kapata yani half chance tunasema, si ndio? Sio kama alizopata nani? Ame score. Lakini sasa mpira ndio hivyo. Kwa hiyo mimi kwa mechi ya leo nawapongeza sana vijana wangu.
Kwa hali ya timu yako, mmeshinda mechi moja katika mechi 5. Uone kana kwamba mnajua katika mazingira magumu, timu nyingi zinashuka.
Hapana, hapana. Timu hiyo inavyocheza hivyo unaiona mwenyewe eh? Mimi na uhakika. Unaona? Hivi vitu vya mpira, matokeo. Tuangalie tumecheza na timu gani. Sasa mpira kama huo, mimi nachoomba vijana wangu wasipate injali. Unaona eh? Twende vizuri, twende hivyo basi. Sisi tumepigwa 4 hapo. Na sisi tutakamata mtu tutapiga 4.
Kitu gani ambacho nadhani kwamba unatakiwa uongeze ili muweze kuimarika, muweze kufanya vizuri huko mbeleni?
Sasa mambo ya kuongeza nini ile tutakuwa nadanganya hapa watu, sawa eh? Kwa hiyo mimi na wachezaji wangu ndo tunaangalia. Mpirani kila siku unaweza ukarekebisha kosa hili katokea hili. Kwa hiyo kikubwa ni kwenda kukaa chini, kuyafanyia kazi makosa ambayo tunayafanya na kuyaboresha mazuri, hicho ndio kikubwa. Kocha asianze kukudanganya kwenye TV hapa, utakuwa tumbabaishaji, mzugaji zugaji, sawa eh?
Okay. Mwisho kabisa mzungumzie rafiki yako, alikuwa nahodha wake national team Niza. Amekuwa kocha naye kama wewe sasa, amepewa timu ya Africa Lyon. Unaweza kumzungumziaje Niza ambaye unamjua alikuwa mdogo wako national team?
Tanzania unajua sasa makocha tunao wengi. Unaona eh? Kikubwa tu kinachonani mpira umevamiwa, unaona? Kila mtu anazunguka, unaona? Kwa hiyo fani sengine inavamiwa, lakini mtu kama Niza huwezi kushangaa. Unaona? Mtu kama Niza utashangaa. Yaani wewe sasa hivi uende BBC tutashangaa. Tutasema Evans Mhando yuko, nani atashangaa? Anajua wewe mtu wa nini? Sasa unajua Tanzania mtu anaweza akawa kiongozi wa timu naye anazungumzia mpira na kumbe hajui hata moja, unaona? Unaweza kwenda kwenye fani ya mtu umesoma, unajifanya unaielezea kumbe hujui. Mpira ndio huo, watu wa mpira wanajulikana, unaona? Mpira kama unachezwa kama mechi iliyochezwa, mpira Tanzania utaendelea.
Okay. Ndio kwa mara ya kwanza anapata nafasi hiyo. Unaweza kumpa message gani anaingia kwenye changamoto Niza, kwenye changamoto ya ukocha?
Nani? Niza ni mdogo wangu, nimecheza naye, nimemfundisha. Kwa hiyo sisi tunakutana walimu, lazima tubadilishane. Mimi na cha kujifunza kwake na yeye anakujifunza kwangu. Sio kwa sababu mimi kocha mkubwa hivi basi au wa chini, kocha kila siku unajifunza. Hata wewe unaweza kuniambia neno nikakaa baadaye nikaenda kufikiria naona nimeokota kitu, sawa?
Asante sana.
Haya sawa.
Utajisikiaje nikikupa ofa bab kubwa? Ndiyo, ni ofa bab kubwa. Kati ya vile viwanja 500 na sasa vimebaki viwanja 70 tu.
No.
Njoo upate ofa bab kubwa itakayokufanya uokoe Tanzania shilingi 400,000.
2 wa
Baada ya kulipa 1,800,000 utalipa 1,400,000 tu.
E
Mradi wetu upo Vikindu, maarufu kiwanda cha plastiki, katika wilaya ya Mkuranga.
2 Ki
Kama unatokea Tandika, Gerezani au Posta, utapanda gari moja tu mpaka Vikindu.
Ka Ta Kudu
Kutoka Vikindu mpaka kwenye mradi wetu ni umbali wa kilomita 3 tu. Mradi wetu umezingatia masharti na vigezo. Huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, umeme, shule, hospitali, vyote hivi vinapatikana kwa ukaribu. Barabara zinapitika masaa 24 pamoja na makazi ya watu wanaoishi. Viwanja vyote vipo katika hali ya tambarare, viwanja vyenye ukubwa wa futi 40 kwa 50 na unaweza kulipa kwa awamu mbili. Bila kusahau nyaraka zote za kiserikali zinapatikana. Wote mnakaribishwa Suyuti Link Tanzania. Kwa mawasiliano piga namba 0693784910 au 0658993090. Wote mnakaribishwa Suyuti Link Tanzania. Timiza ndoto zako.